Okay, Mama Shea, mimi nataka nifahamu kwanza elimu yako. Elimu yako, yani mimi ni kwamba wewe una elimu ya sekondari au ya msingi au chuo?
Nimeishia darasa la tatu.
La tatu. Kwa nini sasa uliishia la tatu?
Nilikuwa naona baridi kwenda shule. Ile la shule nikipewa naenda kula ubuyu. Nanunua tu sehemu kitu nakula sio shule. Nilikuwa siandiki wala mpaka madaftari yangu yana mende. Ukikunjua amejikunja huko pembeni mende anatoka kama wote. Siku nilofungua hadi naacha shule sijui kusoma wala kuandika. Nimeishia la tatu.
Sasa kama umeishia la tatu sasa hivi message unajibuje, unatumaje message, unaandikaje ujumbe?
Shea ananifundisha mwanangu. Wanangu wananifundisha kiufupi. Si unajua wanangu wapo. Wananifundisha mpaka najua.
Kwa sasa hivi unajua kusoma.
Kusoma najua, message ndo bado. Kusoma najua na message napasia fresh tu, sio muda mrefu kama wiki nitajua.
Kusoma unajua ya message bado.
Yaani message kuzifungua. Ila kuzisoma najua.
Ilichukua muda gani mpaka kujua kusoma?
Yaani ilichukua kama mwaka. Kama mwaka hivi, kitu kama hicho.
Mbona leo kama hujachangamka changamka?
Meno. Nimeng'oa yale.
Pole.
Yale ya chini yale. Si unajua yale kama manne si matano. Kwani nimeambiwa nisiongee ile. Yaani sinaona nimekupokeeni, si ndio? Lakini nimeambiwa si na bado vidonda. Magego yale yamechimbwa yale ya chini yale. Na dozi na meza. Sasa nikianza ile mkiondoka naenda kuanza kuugua ndani. Ndio maana naongea kama hivi eh.
Pole.
Si unajua nikiwa nani mwenyewe mzima.
Pole. Pole sana.
Nimeambiwa kama wiki hivi, ndio naongea kama wiki, niongee kidogo kidogo.
Okay, mimi nataka nifahamu ukishamaliza kupiga ile misamba yako pale, ukiwa umeenda kufanya event kwenye event yoyote, ukiwa umemaliza kupiga misamba yako, mwili wako unakuwaje?
Hamna. Unakuwa tu vizuri, hauna shida.
Haumii miguu?
Hapana.
Mapaja hayaumi?
Kwa maana hapa ninavyokuambia nina mfululizo leo siku ya 5 leo. Napiga misamba. Mwisho jana kuna kijora nikivaa sijui nikiona kulikuwa na shughuli mjini. Ya babake mdogo Masharafu. Nilienda wanahitaji sijui ile si msasa. Sio msasa, sasa nimevuka. Ilikuwa shughuli nimepiga misamba, nikaja kwa Masha nilika shughuli na nimepiga misamba. Ilikuwa juzi kizuia nani Mtongani Basneti. Kizuiani. Ikawa tena majuzi yake sijui wapi mfululizo tu na hakuna shida yote. Kiufupi sina shida yoyote.
Kwa hiyo sasa hivi hapa sasa hivi ukapata simu pap ya kwenda kupiga misamba pia unaweza ukatoka ukaenda.
Yaani kipigiwa faster tu naenda chapkwa.
Na meno
Meno nitamezea diklopa hayo. Yatakale lelele. Mbele ya hela tena.
ili tupate tu hela.
Mradi nipate sapampa. Wanaita sapampa.
Okay, sasa hivi simu za hela zimekuwa nyingi sana naamini kutokana na jina lako, the way jinsi lilivyokuwa, umekuwa maarufu, umekuwa mashuhuri sana sasa hivi.
Nachoka jamani. Sio hata nisemeje.
Kipi kinakuchosha zaidi? Yaani kipi ambacho kinakukera sasa hivi kwenye ustaa?
Kuna vitu vinanikera vingi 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 vingi. Tena sasa ndio kuliongea, kuna udugu wangu ungemkuta. Nimemsindikiza. Nyinyi mnavyo nani mimi nakuja na kuoneni ujue ndio nimemsindikiza akapanda boda boda. Mfano mtu anakupigia Mashia mambo poa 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 eh. Mashia mimi hapa na 50,000 nataka nikutumie. Unisikize vizuri? Nikamwambia ina shida ila kuna mama Shea wengi sasa hivi. Wewe mwenyewe unaona ni?
Naona.
Kina mama Shea wengi matapeli. Kwa hiyo kama matapeli, kwa hiyo mama Shea mpaka nachanganya habari. Kwani kwa naongea nini vile?
Ulikuwa unaniambia kuhusiana na kitu ambacho kinakukera kutokana na umaarufu ambao uko nao sasa hivi.
Umaarufu sasa hivi kwa maana mtu ananipigia. Mama Shea shwari shwari, uko poa niko poa. Mama Shea niko nakwambiaje? Nini kitu kimoja hivi? Nataka kutumia 50,000 au laki au 70,000. Kwa maana nampa maelekezo, si ndio? Nikishampa maelekezo baadaye atumi ile hela. Anabaki kuwa msumbufu. Tena msumbufu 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 wa ajabu. Atumi ile hela. Nikwambia atumi sio tu huyo, kuna watu wengi majina nimefanyaje? Nimewahifadhi, sio vizuri kuwataja. Yaani kwa vile zile namba zangu sasa ziko mtandaoni. Anachofanya mtu kama anacheza sasa.
Hii tu akusikia unavyoongea basi.
Kweli kabisa. Kama kuna watu au si dada gani wale, sitaki wataja napokaa. Wananipigia tu mradi tu anisikie sauti yangu.
Basi.
Yaani ananipigia tu nitafute. Mwambie sana asiondoke. Mzuie barazani usikate. Kwa hiyo wako hivi yani kama kwenye kunijaribu. Kama kwenye kunijaribu.
Na wewe kujaribiwa hutaki. Huyu ndo Shea.
Sio jirani. Jirani rafiki yake Shea.
Mambo.
Rafiki yake Shea.
Rafiki yake. Okay,
Wanaboa kiufupi sijapenda, sipendi.
Kingine ambacho kinakukwaza ambacho.
Mzuie mtoto, mkamzuia Hasani aje. Ndio hicho kinanikwaza sana, mtu kama anani kitu basi, kwa sababu anakuwa ananisumbua, mtu ananipiga ni kutwa mzima au siku tatu, siku tatu, siku nne. Ana convince kitu yani, unajua? Mwisho wa siku black number unaopiga haipatikani kwa sasa.
Okay. Mama Shea, kwa mara ya kwanza kabisa kwa mara ya kwanza ulivyokutana na Gigi. Kwa mara ya kwanza ambapo ulikutana na Gigi.
Gimane.
Kwa mtu ambaye amfahamu Gigi, ambaye anamuona tu mtandaoni, wewe ulipata nafasi ya kupiga naye story, mlizungumza?
Nimezungumza naye Shea. Njoo. Njoo chukua hii simu mpigie Hasani. Nimezungumza naye tu vizuri tu mbona. Alikuja Mbagala. Alikuja. Mpigie Hasani mwambie asiondoke.
Alikuja hadi hapa?
Aje, na shida naye. Kaja. Kaja Mbagala Gigi. Tumeongea. Namshukuru Mungu. Fresh tu. Kwa maana pale kanipa.
Na alikupa
Alinipa, alipa la kodi hiyo.
shilingi ngapi? Alikupa?
Alipa 150,000. Kishampa mwenye nyumba na inatumika tayari. Ila sasa ai kanipa matatu.
Na Mawigi alikupa mangapi Gigi?
Akanambia basi haina shida nitakupa na mengine. Basi maisha yanaendelea. Lakini kitu kikubwa sasa nachotaka mimi, Gigi kanipa ndio kodi nimelipia, lakini kodi ile itaisha, itakuja nyingine. Kwani kwa natakaje wa Tanzania na wananisikia. Mimi mwenyewe na kianzio kidogo. Kaiweke chaji simu. Mwambie Hasani anisubiri aje afu weka simu chaji. Anisubiri kwa beka. Kwa maana mimi nachosemea mtu mwenye 100 200, kwa sababu watoto ndo kama washakuwepo wengi. Na bado hii nyumba mimi si banda unaloliona hapo sio langu. Si ndio? Kama banda sio langu, ile kodi alonipa Gigi sinaisha. Tangu nimetoa hadi sasa hivi ndio inatumika. Itaenda itaisha. Ikisha itatakiwa nyingine. Kwa mimi mwenyewe kuna kijisehemu kidogo nimeanza kutoa kama 180,000. Si umenielewa tayari? Hiyo sehemu inauzwa 800,000. 800,000? 800,000, 900,000, hiyo sehemu inauzwa milioni. Milioni 1. Ni kisehemu tu cha kujenga chumba na varanda. Si unajua?
Maeneo gani?
Nani wanasema Kazole, sio ndani ndani, Vikindu ndani. Pikipiki kwenda na yani kuingia kwenye hicho kijiji kurudi 3,000. Na barabara kubwa sijahesabia nauli yake bado. Ila ukishuka hapo Vikindu kuchukua pikipiki huko 1500. Kurudi 1500, 3,000. Na ukihesabia na barabara kubwa. Nimetaka kijisehemu tu hata nipate chumba la varanda tu. Yaani kama hifadhi fulani.
Inshallah Mungu atakusaidia kupitia Alfa TV. Nadhani wamekusikia mashabiki zako. Jamani, yoyote ambaye anaweza kumsupport Mama Shea amepata kiwanja. Amepata kiwanja, si ndio? Tuseme
Nishaenda nimeonyesha kiwanja. Mwenye kiwanja kana basi mimi nabandikisha. Nitakubandikisha ila uanzie chochote kitu. Nikaanzia pale pale nilikuwa na 200,000. Ila 20,000 nikamwambia ataniachia nauli. Kwa nimeanza kutoa 180,000. Ila kiwanja ni milioni 1. Acha kwanza nipate sehemu tu kwanza ndogo. Maana ukisema upate sehemu kubwa ile, utafute sehemu kubwa na hela ndio itakuwa nyingi. Viwanja viko hadi milioni 5, viwanja hadi milioni 3, viwanja hadi milioni 2.5. Lakini nimeona ngoja kwanza nitafute cha milioni, au nimekosea?
Hujakosea.
Tupate kwanza hifadhi ndogo. Najua yani vyumba vijai watu. Hiyo nyumba kubwa Mungu akijalia huko mbele kwenye uhai. Lakini pate tu sehemu ndogo. Ndio mimi nataka kwa sababu sehemu sina kabisa. Sina sehemu kabisa, yani sina. Bora ningekuwa nayo najua ile 180,000 ningejenga hata chumba robo. Lakini sasa sina, ndio nikaamua kwenda kuendeleza kuanzia ile.
Okay, Mama Shea. Chumba chako kimoja nadhani nimeingia mpaka pale nimekiona, na uliniambia una watoto 7.
Umekiona?
Unalala nao vipi kwenye kile chumba kimoja watoto wote 7?
Tunalala hivyo hivyo kama ulivyoona. Ukiingia usiku tunalala hivyo hivyo. Mtu akitaka kubadilisha nguo atakuja chooni, anakuwa na nguo zake mkononi anaeka ndani, ndio mwendo huo unavyoona.
Sasa hivi ushakuwa maarufu. Na mimi ni mashosti, marafiki wa zamani watakuwa nakutafuta na wanataka waje kwako. Sasa kwa watoto wako hao 7, kwa mfano ikatokea amekuja mgeni au amekuja wageni, mnalalaje humu ndani?
Hivyo hivyo mgeni si anaona mazingira. Wanaona hivyo mazingira, yani sio kitu cha kusimulia. Kitu ambacho kiko wazi. Shia mchukue Alhaji. Alhaji baki mshike mtoto anapenda hivi kamera huyo.
Atakuwa msanii.
Anapenda. Anashindwa kusema tulikodi, utamkuta sangia ananiambia tu kiishara tulikodi. Kwa hiyo tunalala hivyo hivyo. Kutokana ndo maisha yenyewe hapo hivyo. Sasa utake chumba chenye zipsamu kipo wapi au chumba na vanda kiko wapi?
Okay. Juzi ulienda Zanzibar. Kipi ambacho kilikuvutia, ambacho kilikufanya wewe ubaki una dua?
Uko Zanzibar? Nilifika pale ndo anaita mjini wenyewe si Forodhani si.
For that.
Nilikuwa hapo Forodhani pale nimefika, nilipafurahia, nilipapenda tu. Yaani ingekuwa kama nihamie nikaishi kule. Lakini ndio hivyo na mji wangu mimi ndio huku, nimezoea huku. Ila nashukuru, nimefurahi, nimerelax, nimeenjoy. Nilomfuata naye kanisa mtu. Yaani kwamba akanipokea vizuri tu.
Yeye ndo alonileta Forodhani kuja kutembea. Ila yeye kwake ni Stone Town.
Stone Town.
Eh, si ndio maeneo hayo hayo tuseme.
Eh, ndio maeneo hayo.
Hapo hapo tu. Maana hatukuwa sio mbali tulipotokea na tuli hapo Forodhani.